Leo tupo DIT. Maeneo ambayo tumepitia ni maeneo ya ubunifu na teknolojia. Tumeshuhudia vipuri vya bajaji na magari aina ya Fuso vinatengenezwa hapa hapa chuoni, kwa maana ya hapa nchini kwetu. Lakini tumeona pia wapo watu ambao wananunua kutoka hapa chuoni. Kwa hiyo tumejifunza jambo kubwa kwamba pamoja na kutenga bajeti kwa ajili ya chuo kutoa mafunzo kwa wanafunzi kujifunza, lakini kuna haja ya kuwaunga mkono katika eneo la uzalishaji, kwa sababu kama wanazalisha vipuri wanauza, maana yake pia wanaweza kuongeza mapato yao ya ndani, kwa maana ya mapato ya serikali, na mwisho wa siku kupiga hatua ya kibajeti. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa DIT na wanafunzi ambao ni wanafanya ubunifu huo. Hii ni pamoja na ile teknolojia ya 3D printing ambayo wanaifanya hapa hapa chuoni. Na nimeambiwa teknolojia hii ni mpya na inapatikana kwa Tanzania hapa DIT peke yake. Ni teknolojia nzuri ambayo inawasaidia kuprinti maumbo mbalimbali ambayo ni complicated, hawezi kuwa printed kwa mazingira ya kawaida. Kwa hiyo hii inatusaidia kama nchi kusogea, kwa sababu tunajua moja ya eneo ambalo linatusaidia kutatua changamoto mbalimbali za taifa letu ni kupata fursa ya kutatua changamoto hizo kupitia teknolojia, sayansi na teknolojia ambayo inatolewa kwenye vyuo vyetu. Kwa jambo hili ni muhimu na ningependa pia vyuo vingine au taasisi nyingine za elimu ziige. Hili ni pamoja na kuwaendeleza watoto wa kike, kuendeleza wasichana wanaosoma kwenye shule zetu kwa ajili ya kuwasponsor na kuwapa motivation, kwa maana ya msukumo wayapende masomo ya sayansi ili nao waingie kwenye soko la ajira za sayansi kwenye mechanical engineering, CTI na vitu vingine vya namna hiyo. Pamoja na mitaala yetu inayoboreshwa sasa. Na kwa bahati nzuri wizara ipo kwenye maboresho ya mitaala, lakini tutashauri serikali kwa sababu sisi tunavyopita kwa niaba ya bunge, tunarudi bungeni, tunaandaa taarifa zetu, alafu tunalishauri bunge kuchukua hatua. Kwa hivyo tutalishauri bunge kuendelea kuona namna ya kupeleka vifaa kama kompyuta kwenye mashule yetu ili kuwazalisha wanasayansi wengi zaidi, kwa sababu sayansi ni vitendo. Ili watoto waweze kufanikiwa katika masomo ya sayansi lazima wafanye masomo ya vitendo. Kwa hiyo tutaendelea kuishauri serikali iweze kupeleka vifaa hivyo kwa ajili ya wanafunzi kujifunza.